Mradi wa kampuni ya China Railway Construction Jamali Mruma akifafanua jambo kwa waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu Jenista Mhagama wakati waziri huyo alipofanya ziara ya kukagua maendeleo ujenzi wa kipande cha barabara katika eneo la daraja la Kigamboni, Dar es Salaam hapo jana. Hili ni gazeti la Habari Leo, kwa undani utapata ndani ya gazeti hili. Tahadhari dawa feki za malaria mitaani, habari kamili utapata ukurasa wa pili. Kiswahili cha fungua fursa Afrika Kusini, habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Waliomuibia padri dola mitandaoni wakamatwa, habari kamili ukurasa wa tatu. Mwananchi habari kubwa inasema Lowassa asema kwa tume hii CCM itatangazwa mshindi kila siku, habari kamili ukurasa wa 4. Polepole amshukia Makonda kula bata na polisi, habari kamili utapata ukurasa wa 5. Afungwa miaka 30 kwa kumbaka mlemavu, habari kamili utapata ukurasa wa pili. Serikali yajipanga kupeleka walimu wa Kiswahili Afrika Kusini, fursa imeshaanza kuchangamkiwa hiyo, utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Mwananchi ikiwa imeambatana na habari picha hapa ikionyesha waadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam wakiwa wamebeba jeneza lenye mwili wa mwadhiri mwenzao Dr. Misanya Bingi katika kanisa Katoliki la Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu lililopo Makongo Juu, Dar es Salaam hapo jana. Misanya Bingi amesafirishwa kupelekwa kwao Dodoma kwa ajili ya maziko. Nipashe CCM ya mshangaa RC Makonda yasema ni mapema mno kwenye uchaguzi kulikuwa na dosari. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. EU yataka ushindi wa rais upingwe mahakamani, utapata ukurasa wa pili. Majibu ya typhoid UTI mengi ya uongo. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Naona Ambrose Katala unashangaa hapo, pengine wewe kila ukienda lazima unaambiwa una UTI. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Kwenye kidokezo kuna habari inasema mwanafunzi darasa la tatu apata ujauzito DC aja juu. Hii kwa kweli inashangaza. Darasa la tatu ni mtoto kama mwenye umri wa miaka 8 hivi au 9.
Msichana amekuwa miaka 7 yuko darasa la tatu, miaka 6
Kwa hiyo inaweza ikawa yeah. Kwa hiyo ni kwenye miaka 8 9 sasa ndio unakuta hali kama hiyo.
aende. Lakini unajiuliza ujauzito unatunga vipi katika umri huo? Kwa sababu
Kisayansi inawezekana.
kweli
Sasa hiyo ni somo lingine mpaka tumtafute daktari atoe, lakini inawezekana. Sasa mimi naweza nikakuelezea hapa lakini ikawa sio kitaalamu sana, lakini kitu ambacho inawezekana kwa mtoto wa miaka 9 kushika, haiwezekani.
kwa mtazamo wangu mimi haiwezekani, kwa mtazamo wangu.
Inawezekana kwa mtoto wa miaka 9 kushika ujauzito, na wapo ambao wapo katika jamii wa miaka 9 na walishika ujauzito na wakapata watoto.
Da. Haya bwana.
Sauti ya Watu Tanzania Daima, habari kubwa inasema Lissu asema tumepigwa, wamepigwa nini? Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Guninita kuzikwa leo, Lowassa amlilie. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Jela kwa kusema Magufuli kitu gani bwana? Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Katika kidokezo kuna habari inasema Shibuda amuibukia Benjamin Mkapa, utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Tanzania Daima. Twende Uhuru ukweli daima, ambapo habari kubwa inasema siri ya ushindi wa CCM ni JPM. Nani ameyasema hayo? Utapata ukurasa wa 6. Hili ni gazeti la Uhuru. Pia imeambatana habari picha hapa ikimwonyesha katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali akiwa katika studio za shirika la utangazaji Tanzania TBC Dar es Salaam jana, akiwa na mkurugenzi wa shirika hiyo Dr. Ayubu Rioba. Jana Mbozi Katala tumetembelewa.
Mtendaji ajifunze. Utendaji wetu
Umeoneje ziara ile?
ni nzuri, ni kiongozi mkubwa, kwa hiyo tumefarijika.
Sawa sawa.
Wanasema mfalme akiingia sehemu chochote kinaweza kutokea.
Sawa sawa. Makahaba wa uwezi wao sasa kukiona, sheria kali ya kuwadhibiti yaje. Habari kamili utapata ukurasa wa 6. Kwenye kidokezo kuna habari inasema BOT ya waonya wanaozikejeli fedha za Tanzania. Habari kamili utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Uhuru. Twende Mtanzania ambapo habari kubwa inasema CCM yamshukia Makonda ni baada ya kufanya sherehe na polisi waliosimamia uchaguzi da. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Mshtakiwa mwenza wa wakili Mwale ahukumiwa. Habari kamili ukurasa wa 5. Akesha kwa kuhamishia vitengo vingi Tanzania, utapata ukurasa wa 5. Mwanafunzi wa darasa la 3 apewa ujauzito, utapata ukurasa wa 3. Hili ni gazeti la Tanzania. Tuangazie Daily News ambapo habari kubwa ni kuhusu chuo cha ardhi chavunja rekodi nyingine katika swala zima la upimaji ardhi kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Habari kamili utapata ukurasa wa 3. Habari nyingine nasema serikali ya wadhibiti wakandarasi wa miradi ya REA. Habari kamili utapata mbele ya gazeti hili la Daily News ikiwa imeambatana na habari picha hapo ya kuagwa jana kwa mwadhiri wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliyefariki usiku wa kuamkia Jumapili, Misanya Bingi, ambaye pia alikuwa mwandishi wa habari. Dimba, habari kubwa inasema Jumaa apeleka kicheko Yanga. Kicheko gani utapata ndani ya gazeti la Dimba. Kishindo cha Simba Mwanza usipime. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Ngasa ajibu waitia kiwewe Coastal Union. Habari kamili utapata ukurasa wa 2. Hili ni gazeti la Dimba. Mbozi Katala, Coastal Union leo ndo wanaingia uwanjani na